Na kama umefata muda, kipimo kitasema tu.
Eh, huwa nimepata.
Yaani ukifata muda wala usio na wasiwasi, kipimo kita. Na hii unajua tunapopiga picha inakupa usahihisho ukitizama ulivyokuwa unakwenda na unavyo ulivyo.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo itakusaidia kujua kumbe nikifata muda majibu yangu yanakuwa hivi, nikikeuka kufata muda wa matumizi ya dawa majibu yangu yanakuwa hivi.
mm, mm,
Kwa hiyo itakusaidia zaidi kujua nini cha kufanya
mm.
kuliko kuepuka.
Kumbe ningepiga mswakio nani 49, yani nimepata shida eh.
Wala usingehangaika, ingeondoa yote kuswakia hiyo inge.
Mm. 4 489 si ndio hii hapa?
Ndio hiyo ya.
Mm. Leo leo naanza kupiga mswaki.
Halo.
Salamu alaikum.
Sawa, nipe muda kidogo, nina kazi ndio maana sipokei, sije kaa.
Sawa.
Na kuna sehemu hapa
Mm. Mm.
kabla pale nyuma sana ilinitokea kameri, wanasema moto wa Mungu, lakini sikuchubuka, ila paliniwasha, nikawa napaka dawa pakaishia, nikakaa pakaja pakarudia tena, nikaendelea hivyo hivyo kupahangaikia kupaka dawa pakaishia kidogo hapo, lakini sasa hivi naona panaishia ishia, ndo pamenisumbua, mwasho ukawa haukatiki.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa nikaa nafikiria kwamba je, naweza nikapaka hiyo nani au hiyo
Mm. Hiyo kuna nyingine ya kupaka, nyingine ya kupaka.
okay. Ingawa sio kama pale mwanzo, lakini
Mm. Mm.
penyewe bado kidogo.
Mhm. Halo.
Halo, habari yako?
Naam, nzuri, habari yako nawe?
Safi, naongea na Dr. Msigwa.
Ila nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi na 5.
Eh, maana jana nilikupigia naona ukakata.
Mm.
Pia upande wa damu yangu sijui ikoje, kwa sababu hata miaka ya nyuma mi nikipima malaria hata siku moja kwa hawaioni, hata kama naumwa.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo walikuwa wananipa dawa kwa kukadiria, wananiuliza mara ya mwisho ulikunywa lini, ndo wananipa.
mm, mm,
Hata UTI nikipima hata siku moja haionekani, ila nikiwaambia dalili hivi na hivi na hivi itakuwa UTI, lakini ukipima haionekani.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo utakuta wanaweza kanipa dawa, ukiona unaumwa njoo, unakuta napona.
mm,
Kwa hiyo hata sielewi damu yangu kwamba ikoje.
mhm,
Hata hivyo nashukuru Mungu kwamba hili tatizo liliweza kuonekana.
mm, mm,
Ingawa nilishaenda kwa daktari mmoja hivi, alivyopima damu akaniambia, mbona damu yako chafu sana?
mm, mm,
Nikamwambia mimi sijui.
mm,
Akasema damu yako ni chafu mno, sijapata kuona.
mm,
Nikamwambia mimi sijui.
mm.
Sasa inavyosumbua hivi ndo najaribu kufikiria kwamba labda pia hivyo.
Hapana, unajua inawezekana, hatuwezi kukataa, lakini mimi ninavyoona kwa uzoefu wangu, swala la HIV ukilikosea muda,
Mm, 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 mm. Muda nilikuwa nakosea dokta, siwezi kuficha.
ukikosea muda bwana, utamaliza maneno, yaani itakusumbua tu.
Basi kwa kweli kuhusu muda nilikuwa nakosea.
Mm, mm. Na ndio hata hizo dawa zao za hospitali wanakuambia kama ni saa 3 basi iwe saa 3. Lengo ni hilo, kwa sababu damu inabadilika kwa sekundi chache sana, na wenyewe wanaita memory, yani na kawaida inakubali kitu fulani alafu baadaye yani kile kitu akishaizoea hakikubali tena.
Mm, mm, mm. Na kwa hizi siku 3 na mimi nimejaribu kufuatilia, ikikaribia ule muda naokunywa, tumbo linajaa gesi, linanguruma kama nimeshiba, lakini najitahidi nakula kitu chochote, hata ndizi mbili za kuiva.
Mm, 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 mm,
Nikishakula na kunywa dawa, nikinywa dawa nakuta limekaa vizuri.
mm, mm,
Kwa hiyo yawezekana kweli ikifika ule muda, kwa hiyo ina nanii ule mwili unajua kwamba kuna ni muda nilikuwa na nani nakosea, hiyo si yani hiyo kabisa ni sawa.
mm,
Lakini hizi siku nikawa najitahidi, nikifika tu ofisini cha kwanza nakula chochote na kunywa dawa.
mm, mm, mm,
Nikifika tu ile muda kabla sijafanya kitu. Kwa hiyo nimejitahidi kufuata ule muda.
mm. Sasa mimi ushauri wangu kwa jinsi nilivyoona kipimo hichi, wapige picha wakuwekee kwenye faili.
Mm, mm, mm,
Tumia sasa wiki moja mfululizo.
eh, naanza Jumatatu.
Ulisema likizo unaanza lini? Unaanza Jumatatu.
Mm,
Jaribu control muda, akishaanza likizo.
eh,
Mimi nataka uanze likizo Jumatatu ndo nianze kuhesabu. Uanze likizo ile kwa umakini, utakuwa kwa nyumbani umetulia.
eh.
Wiki moja njoo nipime, alafu tutajua nini cha kufanya.
Au kwa mfano leo ni Jumaa,
Leo ni Jumatano.
ndio
Jumatano kama utaweza kucontrol muda vizuri, basi hesabu siku 7 kutoka leo.
nita control. Okay, basi itakuja nafikiri ni Alhamisi ya wiki ijayo.
Alhamisi wiki ijayo.
Okay.
Haya.